Taswira kamili ya jinsi hali tete ya afya ilivyo nchini.
Sasa kwa sababu kwa mahospitali hatuna madawa na shughuli zingine kadhalika.
Katika uwanja wa Rurii, kaunti ya Murang'a, wakati wa shughuli hiyo, wengi wa Wakenya wanasema kupokea huduma za matibabu katika hospitali za umma imekuwa kama ndoto, kwani wanalazimika kugharamia wenyewe.
We had anticipated about 300 to 500 people to come, but so far we've registered over 1,000 people, meaning that there is real and dire need for health, the engagement with the people here on the ground.
Wanahisi ni heri wafe manyumbani kwao kuliko kutaabika kutafuta huduma za afya, wagonjwa wa figo wakiwa waathiriwa zaidi. Mwanzilishi wa wakfu wa Irungu Nyakera alikuwa ameandaa shughuli hiyo. Hata hivyo, aliwapa motisha kuwa bima mpya ya SHA inafaa kutoa matibabu kwa wote.
Really, if somebody is sick, there is absolutely nothing else they can do. They cannot get up and go to work. They cannot feed their family. They can do nothing. So if we prioritize health, we will actually be able to cure a lot of other issues within the society.
Yakijiri hayo, mashirika ya kidini yanataka serikali ifafanue itakavyolipa madeni ya bilioni 2 inayodaiwa na taasisi za afya baada ya mpito wa SHA kutoka NHIF.
We are wondering now, as we move from NHIF to SHIF, what about the debt that is amounting to about 2 billion to all the faith-based facilities in Kenya? Are we going to be paid before we move, or even when we move, are they going to continue paying? This
Askofu wa kanisa la Kikatoliki Dayosisi ya Kakamega, Joseph Obanyi, anasema iwapo deni hilo halitalipwa basi inahatarisha uendeshaji wa huduma za afya zinazomilikiwa na makanisa. Hata hivyo, katibu wa afya Harry Kimutai anasema serikali inadaiwa shilingi bilioni 30 kutoka kwa bima ya NHIF na hospitali za humu nchini. Anasema chini ya miezi 3 deni hilo hata hivyo litakuwa limelipwa.
We've already secured 1.5 billion Kenya shillings to start dispersing to all the healthcare facilities. We've done this because we needed transparency in the whole process. Because previously, some facilities were receiving payments, some were not. What we know that NHIF owes in terms of all the facilities is roughly about 30 billion. So the faith-based, we do not know exactly how much, and that's why we have a committee. The private, we do not know how much it is. I know the counties had given us their figure of about between 8 to 12 billion.
Electin Odera, K24 TV.